Kampuni yetu inajihusisha na usambazaji wa pembejeo za kilimo kwa ujumla, kianzia masuala ya mbolea, lakini ukija masuala ya viuatilifu mbalimbali na makundi yake, lakini pia na mbegu za mboga mboga na mbegu za mahindi. Katika siku yetu ya leo ya siku ya mbolea duniani, sisi kama kampuni ya ETG si tu kwamba tumejidhatiti kuhakikisha tunawafikia wakulima kwa ufanisi mzuri, lakini pia kwenye maonesho haya tumeshinda ushindi wa nambari 1 kitaifa, na kwa kuhakikisha kwamba tunasambaza mbolea zetu kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Katika kufanya hivyo, hatuishii kusambaza tu, lakini tunawafundisha wakulima matumizi sahihi ya mbolea zetu hizi pamoja na kufanya utafiti kila mwaka ni namna gani tunaweza tukaongeza ufanisi wa mavuno kwa wakulima wetu wa mazao mbalimbali hapa Tanzania. Katika kufanya hivyo, tunatengeneza mbolea special na ambazo zimewekea teknolojia maalum. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunamtoa mkulima kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwenye uzalishaji. Katika kufanya hivyo, tunafahamu udongo wetu kuna madini yamepungua, hivyo kwenye mbolea za kupandia tumeanza kuboresha zaidi kwa kuongezea madini ambayo pia yamepungua kwenye udongo wetu, ikiwemo mbolea ya Panda Plus ambayo ni mpya sasa hivi tumeiongezea madini ya sulfur na zinc kutoka kwenye DAP, na pia phosphorus yetu tumeiacha ile ile asilimia 46 ili tu mkulima atakapoitumia aweze kupata matokeo makubwa zaidi. Sambamba na hilo, tunafahamu kuna mabadiliko makubwa ya hali ya hewa sasa hivi. Mtu akinunua mbolea yake amenunua asilimia lese ya 46 ya nitrogen, lakini si kwamba yote itaenda kwenye mmea, kwa sababu tunafahamu zina sifa ya kupoteza virutubisho kwa njia ya hewa. Sisi kama kampuni kulitambua hilo na kuheshimu fedha ambayo mkulima anailipia, tumekuja na mbolea nzuri sana ambayo itasaidia mkulima aweze kupata mbolea kwa virutubisho ambavyo vimelindwa na kimelea cha Agrotain. Hiyo mbolea inaitwa Kinoplus ambayo haipotezi nguvu yake kwa njia ya hewa. Mkulima wetu akiitumia anakuwa na uhakika fedha yake imekwenda kutumika kisawasawa na si kupotea kwa njia ya hewa. Lakini pia tumekuja na mbolea nyingine mbadala. Of course ni mbolea organic, lakini pia ni mbolea ambayo mkulima yote anaweza kaitumia, inaitwa polysulphate. Hii mbolea origin yake ni Uingereza, lakini pia tumeitoa Israeli kwa ambao ndio wasambazaji, imekuja Tanzania kwa sasa, inaitwa Kynoch Polysulphate. Ni mbolea nzuri sana yenye madini ya calcium, madini ya potassium, magnesium pamoja na sulfur. Ni mbolea nzuri sana ambayo inaachia virutubisho taratibu, lakini vinakuwepo kwa muda mrefu kwenye mmea wetu. Sambamba na hilo, ETG pamoja na kwamba tunafanya hivyo, lakini tunawafundisha wakulima zaidi kupitia mikutano, kupitia vikundi vyake, lakini pia hata kushiriki kwenye maonesho mbalimbali hapa Tanzania, ikiwemo haya maonesho makubwa ya siku ya mbolea duniani. Sambamba na hayo, kwenye masuala ya mbolea tuna viuatilifu vya aina mbalimbali, ikiwemo makundi ya viuatilifu viuagugu vinavyodhibiti magugu, ikiwemo Progold, lakini pia na Cleaner inayochambua kwenye mahindi. Sambamba na hilo, tunafahamu kwamba kuna magugu mengine magumu kufa. Tunakuja na kiuatilifu kingine kinaitwa Fighter kwa ajili ya kupambana na magugu yale sugu ambayo yanasumbua wakulima wetu wanavyokuwa wanapalilia, ili mazao yetu yaweze kuwa salama. Lakini pia tuna viuatilifu ambavyo vinaua wadudu mbalimbali wanaotoboa na kula kwenye mahindi na mazao mengine ya kahawa, mboga mboga. Tuna viuatilifu kama Mission ambayo ni nzuri, ni dawa ambayo ni systemic, lakini pia tunayo Mupafos ambayo pia ni inafanya vizuri sana kwa wakulima wetu. Mkulima wetu anapata kwa ujazo wowote ule ambao atauhitaji. Sambamba na hilo, tunafahamu kwamba chanzo kikubwa cha aidha mbolea uweke wapi, viuatilifu uweke wapi, lazima kuwe na mbegu. Kama kampuni ya ETG tumekuja na mbegu za aina mbalimbali, ukiondoa Falcon Seed ambayo ni mbegu za mboga mboga, lakini pia tuna mbegu za mahindi ambayo tumekuja nazo sasa hivi. Tuna mbegu ambayo inafaa ukanda wa juu na ukanda wa kati, zinaitwa ETG M601, lakini nyingine inaitwa Falcon UHF 6 303. Hizi ni baadhi ya bidhaa ambazo sisi kama kampuni ya ETG tumekuja nazo. Kabla hatujamfikishia mkulima bidhaa zetu, lazima tuzihakiki ubora wake ili mkulima akitumia asipate madhara yoyote yale, na kikubwa apate kuongeza tija. Na sisi kama kampuni ya ETG tunasema mkulima akiendelea na sisi tunaendelea. Sambamba na hilo, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la matumizi ya mbolea za kupiga kwenye majani.
Wengine wamezoea kuziita booster. Sisi kama kampuni ya ETG tumekuja kivingine, tunatambua haziitwi tu booster tu peke yake, lakini ni lishe sahihi pia ya kulisha mmea kwa njia ya majani. Na tunafahamu kwamba kumekuwa na changamoto kubwa ya hizi booster za aina mbalimbali. Mtu anapata booster tu kwa sababu ina bei ndogo, lakini sisi kama kampuni tunathamini virutubisho vilivyoko ndani ya kila aina ya mbolea. Na kufanya hivyo tumekuja na aina mbalimbali za booster, lakini zinaitwa Vegiumf. Vegiumf ni group la mbolea za kupiga kwenye majani, kwenye magrupu tofauti tofauti, ikiwemo ni vegetables and fruits ambao ni mboga mboga na matunda, lakini pia tumekuja na za mahindi. Tunafahamu hali ya hewa inasumbua, unaweza ukakwama kuweka mbolea yako chini kwenye udongo kulingana na hali ya hewa itakavyokuwa, lakini ulishe mmea wako kupitia majani ambayo ni njia sahihi pia. Na tunashauri muda sahihi wa kuulisha mmea wako kwa njia ya majani ni aidha jioni ukiwa jua limepoa kabisa, au asubuhi na mapema kabla jua halijakomaa. Lengo kubwa ni kuhakikisha stomata au vitundu vile vinavyoruhusu maji kuingia au kutoka viweze kupokea chakula hicho kupitia majani na uweze kuulisha mmea.